Niongee na binti yangu. Mimi si neno la kumwaga, simwagi. Najua bado nitaendelea kuwa naye na nitakuwa naye kwa sababu nampenda sana. Mchungaji alisema maneno na wengine waliyasema maneno yale yale, lakini ukijumsha yote yale utakuta neno moja nalosema kumcha Mungu ni chanzo cha maarifa. Lakini kuna maneno mazuri sana katika kitabu cha Yeremia, Yeremia 17 mstari wa 7 na 8. Wanasema yeyote yule anayemtegemea Mungu na kuweka matumaini yake yote kwake, mtu huyo anafananishwa na mti ulioweka mizizi yake kando ya maji. Wakasema mti ule si kiangazi si masika, wakati wowote, hata wakati wa dhoruba hautatikisika kabisa. Na katika maneno hayo hayo ukienda katika Ezekieli anasema mti ule uzaa matunda yake mara 12 kwa mwaka. Mtajua ni kwamba ni kila siku au kila mwezi mti ule una matunda yake na majani yake ni mabichi. Lakini kasema matunda yake na mti wake na majani yake ni dawa. Noela utaenda kuwa dawa. Tunajua ndoa nyingi zina changamoto sana. Kuna vijana wameshindwa kuingia katika tathnia hii kupata changamoto, lakini kuna binti wengine wamekata tamaa kujiunga katika tathnia hii kwa ajili ya changamoto zao. Wewe utafanya mabinti wengine wakati shauri sasa. Lakini ukishirikiana na Neli, hata wale vijana wengine ambao bado wana sita sita, mtawafanya nao waingie katika tathnia hii. Turudi Yeremia 8. Anasema mti ule utakuwa mti wa faraja. Tunajua wapendwa, mahali popote penye kivuli kizuri mtu yeyote anatamani kuwepo mahali pale. Yawezekana kutokana na changamoto alizonazo apumzike pale, lakini kuna wengine anatamani hata kufanya mtu ule kuwa na sehemu ya kufanya mawasiliano na Mungu wake, kwa sababu ni mahali pa faraga. Mtakuwa hivyo katika maisha yenu. Watakapokuja kwenu mwapokee, lakini mkumbuke anayemtegemea Mungu na kuweka matumaini yake yote, mtu huyo atakuwa ni maisha ya ushuhuda katika ulimwengu huu. Mtatatua matatizo ya wanandoa wengi, lakini mtajenga nyumba yenu ikawa ushuhuda kwa familia nyingine na katika ndoa zote. Mungu akubariki sana. Na kueleza Mungu na kuwekeza sauti yako ni nzuri. Utamwimbia Mungu nyimbo za sifa na za kumshukuru. Lakini kwa msikiliza Neli, huyo anafaa kuwa mwinjilisti. Utaimba, Neli atasoma neno la Mungu. Ulisema na yaweza yote katika yeye anetiaye nguvu. Huyo ndiye atakayekutia nguvu kama ulivyokiri mbele za jumuiya hii. Asante na Mungu akubariki sana mwanangu. Mwisho, ninayo zawadi. Zawadi hii utaifungua mwenyewe, lakini wewe mwenyewe ndio utatamka kilicho humo ndani.
Kuna shilingi milioni 5.
Asante sana. Lakini MC, pamoja na hayo, nilipokuwa na binti tulikuwa tunafanya kazi yote kwa pamoja. Sisi ni wakulima, lakini sisi ni wafugaji pia. Sina maana ya kwamba nitampa sehemu ya mali yangu, lakini mali yangu yote ni mali ya Noela.
Amen.
Atakapoondoka mahali hapa, ataondoka na ng'ombe mmoja wa maziwa, ataondoka na mbuzi wa maziwa, ataondoka na kuku wa mayai, ataondoka na bata wa wanyama, Ataondoka na kila kilichoko pale ni sehemu yake, lakini katika sehemu hiyo ni nauli kwa ajili ya usafiri wa hivyo vitu. Ninachohitaji ni kwamba maisha uliozaliwa, uliolelewa na uliokulia ndio hayo vile vile utakoendelea nayo, na kutamkia kwa sababu najua Neli anasikia. Mungu na wabariki sana. Asante.